Karibu sana mtazamaji, mimi ni Agnes Gakunga. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ameitetea idara ya kitaifa kunradhi mtazamaji, kutokana na hitilafu ya taarifa hiyo, na nachukua tena. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ameitetea idara ya kitaifa ya polisi dhidi ya kulaaniwa kwa jumla kila mara baadhi yao wanapokiuka sheria za utendakazi wa polisi. Akiongoza mkutano wa uwezeshaji wa akitoa kunradhi mtazamaji, nitaweza kuangazia taarifa hiyo tena kwamba Spika Wetangula alipokuwa anazungumza katika eneo la Borabu aligusia matukio ya hivi majuzi ambapo baadhi ya maafisa wa polisi walienda kinyume na kanuni za maadili ya huduma za polisi na katiba na kusababisha vifo na ulemavu wa Wakenya wasio na hatia. Wetangula alisema maafisa wengi wa polisi ni wawajibikaji, hutii sheria na hujitolea kuwahudumia Wakenya, akisema wanapaswa kuheshimiwa. Alikashifu maandamano ya amani ya hivi majuzi jijini Nairobi ambayo yaligeuka na kusababisha uharibifu wa mali na biashara.
Tukiingia katika hiyo siasa, wananchi, don't be drawn into conflicts that are not yours. Don't hate people you don't even know. Don't hate people who have not even wronged you. Focus on our country. Ndio tunasema kule Nairobi, wale ambao wanaleta furugu na kuharibu biashara ya watu tunawakemea. People struggle to build lives.
Kwa hivyo wale ambao wanasikia vibaya, sisi tukileta pesa yetu, pia wao watafute pesa yao wapelekee watu, kwa sababu wao walikuwa katika uongozi, wakachukua pesa yao wakaenda kwa mahoteli wakanunua mahoteli, walienda wakachukua pesa yao wakaenda kukula starehe, wakachukua pesa yao wakapeleka bibi yao mabibi zao kule nje kula sherehe. Sisi pesa yetu waache tuletee wananchi hapa.
Sasa hivi nasikia mmejipanga tena kupanga uchochezi next week Nairobi, ati mseme ya kwamba Wakenya sijui hao wachapane na hawa, hao wachapane na hawa, muibie watu maduka. Tunawaambia this time it will not be business as usual.